Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna story ambayo toka jana inazungumziwa sana na sisi tukaona bwana, wacha tukusogezee.
Ya kabisa. Maana imekuwa ni issue kubwa sana, kila mtu anaiongelea, nani huyu kafanya hiki, huyu kapiga hiki. Kwa maana yake na sisi ukikaa kimya na kwa vile hatujatendea haki.
Ya. E bwana, jana ukipita kwenye akaunti ya Nillan, Prince Nillan, utakuta kuna picha ambayo ameiweka, alafu anasema kwamba wanaelekea Masaki, wanaelekea Masaki kwenda kupata ice cream.
Okay. Masaki. Ice cream. Wakitoka Mbezi.
Kidogo kwa mbali kidogo ni kwenda kuenjoy kupata ice cream
Okay. Kwa maana yake huenda mitaa ya wakishua zaidi.
ya. Sasa picha ambayo ilikuwa imepostiwa pale kwenye ile peji ya Nillan, watu wakaanza kusema bwana yupo kwenye gari, kwenye ndege au ndani haiwezekani, kwa sababu amesema kwamba tunatoka Mbezi tunaelekea Masaki na kwenda kupata ice cream kidogo.
Okay. Au ndani. Okay. Sawa sawa.
Sasa wakaanza kusema kwamba yuko kwenye ndege au kwenye gari. E bwana, lakini kuna magari mengi ya kifahari na Diamond pale aliweka kwamba anatoka Mbezi kuelekea Masaki kwenda kupata ice cream in Platnumz car, kwamba akiwa kwenye gari ya Diamond Platnumz.
Sana. Okay. Sawa sawa.
Sasa baada ya kusema vile, watu wakaingia mzigoni kutafuta ni aina gani ya gari ambayo iko hivyo kwa ndani, japokuwa hatujaiona kwa nje,
Yaani unajua Tanzania ni hatari.
eh?
Watanzania wanakuambia tu tupe nini?
Eh.
Tupe nini?
Tupe picha, tupe picha, captions tuweke wenyewe.
Caption. Picha caption tutaka sisi wenyewe. Kwa hapo wenyewe tu kuona tu mle ndani wakabidi waingie mzigo. Sasa hapo tunaipataje ndinga? Kwa wanaanza kutafuta magari yote, wanatafuta na Google kwamba hii ndani inaonekanaje, hii ndani na watu wako makini sana, wako vizuri. Nimewakubali.
Sasa Jay Udaku hapa bwana, yeye akaingia mzigoni na akaanza kutafuta hii itakuwa ni aina gani ya gari, na katika pitapita zake basi akawa ametuletea, anasema gari mpya ya Diamond ni hii hapa jamani, ni gari ya kifahari inaitwa Cadillac Escalade Concept 1 Curve ya mwaka 2015 kutoka, akaweka pale kampuni ambayo hiyo gari inatoka.
Sawa. Sawa. Okay.
Akasema gharama yake wanasema ni dola 320,000, 320,000 ambazo ni sawa na Tanzania ni tishiling milioni 740 za Kitanzania,
Laki tatu ni tu. Okay. Gharama yake. Milioni 740, 740.
740 za Kitanzania.
Parefu sana ndugu yangu, parefu sana. Kwa sababu ile sema bilioni 1 na pointi.
Ya bilioni moja kama pointi mbili.
Kwa maana yake ni gap dogo sana, yaani kama inaweza pia kama milioni 400 hivi.
Wako mle wote ni madoni.
Maana yake wote ni mtu anayemiliki ndinga, maana yake na wewe unayemiliki wote ni matajiri. Kwa maana yake uchukue shilingi ngapi? Anachukua kama milioni 700 hivi, kama na milioni 800 hivi.
Vipi ndugu yangu, hili goma likiharibika Uchebe atatoboa?
Hizi ndugu yangu mafundi tu kwanza unatetemeka. Kwanza sababu yani unaweza kutetemeka sasa hii tunaanzia wapi sasa?
Uchebe atatoboa?
Wewe angalia, wewe si ndio fundi wa magari. Unajua mwanangu hii gari ndio mara ya kwanza kuja Tanzania. Kwa hiyo unafanyaje sasa ndugu yangu? Wewe hizi hapa mafundi wake labda utakuwa unaagiza nje ya nchi.
Ya bwana, njoo unamtumia nauli ya ndege, tiketi ya ndege, anakuja anaicheki.
Na South Africa kwa sababu ni nchi anakuja. Anaicheki. Naamini South kwa sababu ni nchi ambayo imeendelea kidogo. Magari kama yapo wengi sana, mengi sana.
Mengi. Sasa inatengeneza magari.
Wanaingia tu bana, kwamba kwa hiyo bana kuna gari langu hivi na hivi ni fundi unaweza kunitengenezea imeisha hiyo.
Nchi inatengeneza magari wakose fundi. Yeah. Kwa hii hadi uwe na pesa. Na nadhani Diamond hawezi kupeleka kwa kina Uchebe kwa sababu anajua hau huyu hawezi.
Sana. Wanaweza kaiharibu bure. Kata hata system yani hata waya ikashindwa au ikalipuka kabisa. Na ukilipua milioni 740 maana yake umekwenda gerezani miaka yote.
Sasa kwamba hizo pesa ni zile za Harmonize kuongeza kidogo tu na za Lavalava.
Okay. Haya watu wana mambo.
Gari zinauzwa 700, milioni 740.
Harmonize kapiga 500.
Harmonize katoa milioni 500, sijui 600.
Kwa hiyo maana yake kaongeza kama 100 tu hivi. Zile za Lavalava. Hapana, watu wana mambo.
Mwingine anasema kwamba mimi hata sina hela ya kula, watu wanunua magari ya milioni 700.
Watu walikufuru hapo.
Maisha yanabadilika.
Maisha yanatofautiana sana kiukweli. Hapo unakuja kujua kwamba kuna kuishi Na kukaa. Diamond anakaa duniani, sisi tunaishi. Unajua watu wanakula bata isee.
Ati kuna kuishi na kukaa.
Yaani hapo watu wanaenjoy. Mtu kununua gari la milioni 700. Unajua zile kwanza unaponunua gari ni tofauti na kujenga nyumba.
Nakubali.
Unaponunua kitu fulani dukani unaenda na cash. Kwa Diamond alienda na cash akawa kwamba nataka naomba hiki na hiki, akatoa pesa. Umeona, unajua ndo taslimu.
Taslimu.
Sio kwamba na kwamba nyumba leo utajenga msingi utasikilizia tena, ngoja nivute vute hata mwezi wangapi ninunue boma jumla na mdogo mdogo mwisho wa siku unakamilisha. Kwa
Lakini hawana hiyo.
Yeah. Kwa maana kwenye nyumba, kwenye magari lazima uende na keshi kwamba hapa milioni 200 zote unaweka pale mezani. Tap, mzigo hapa. Niombe ni gari langu.
Mwingine saa kwamba subutu Cadillac Escalade ni dola 80,000. Angekuwa na hiyo si angenunua Rolls Royce Ghost au Cullinan dola 320,000. Jemundako hapa akaja akamwambia kwamba lakini according to Google zinatofautiana. Ngoja tusubiri muhusika mkuu atatuambia bei halisi ambaye ni Simba.
Kwamba kanunua shilingi ngapi? Sawa sawa.
Huyo mwingine anasema kwamba 740. Jamani akatukana. Amechukia.
Milioni mia saba arobaini.
Ametukana tusi kubwa.
Kwa maana yake hizo hela kama vile hana. Okay.
Watakwambia sasa kwamba atatuambia vizuri Achibaba damu yetu na kadi tuione kwamba Chibaba damu yetu ndo atatuambia vizuri.
Ndo ataongea ukweli, maana wengine Uswahili mwingi sana.
Sasa kwamba alafu kuna fala moja utasikia Diamond anatafuta kiki wakati wenyewe ndo mnaanza kuposti na kuzungumza wakati hata yeye mwenyewe hajasema wala kuposti. Ndugu zangu, gari ndo linafanya muhangaike kutafuta bei. Anasema Killy wa Konde Boy katoa nyimbo imepostiwa mara moja tu kwenye peji hii. Kweli Diamond pasua kichwa. Anasema kwamba halafu mnasema hana hela.
Mtu ananunua gari la milioni 700.
Kwa sababu kwamba all the best tu mwana East Africa mwenzangu from Burundi. Kura yangu ni kwa Diamond Platnumz, Swahili Nation, BET Award, BET Africa, BET, tushikane mkono jamani. Kwa sababu kwamba mstupange. Ndio maana tunapata kazi kubwa sana kuwashawishi Watanzania kupiga kura. Zama za uongo achana nazo bwana.
Zimeshapita. Bado watu wanakataa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.